Mimi ombi langu, kuna baadhi nimechangia kwa maandishi kwa watoa mada, naamini kama wamesoma watarespond. Huu muswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi una nia mbaya. Kwa ni muswada unaopaswa kuondolewa. Kulikuwa na move ya kuminya asasi za kiraia, kuiminya TLS, kuminya vyombo vya habari. Vyama vya siasa navyo vikaminywa kupitia marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa 2019 wakati wa Magufuli. Tukaenda mahakamani, Mahakama ya Afrika Mashariki tarehe 25 Machi 2022. Mahakama ya Afrika Mashariki ikatoa uamuzi kwamba kuna vifungu 10 kwenye sheria ya vyama vya siasa ambavyo ni kinyume na haki, kinyume na uhuru, kinyume na utawala bora, kinyume na mkataba wa Afrika Mashariki. Tulitarajia mswada huu ungekwenda kuvifuta vile vifungu 10 ambavyo Mahakama ya Afrika Mashariki ilielekeza vifutwe. Katika mswada mzima hakuna hata kifungu kimoja kilichofutwa. Badala yake sasa kumeletwa vifungu vipya. Kuna kifungu kwenye mswada mpaka kinasema chama cha siasa kikimwalika mgeni tu kwenye kikao chake cha uamuzi cha ngazi yoyote ule, chama hicho kinatakiwa kilipe ama faini ya milioni 20 au chama kifutwe. Fikiria jambo kama hilo na ukubwa wa adhabu yake. Mswada huu wa sasa unaenda kumpa mamlaka msajili at any time kususpend chama cha siasa. Na akisha suspend, kuna kifungu kinasema mwanachama wa hicho chama akifanya jambo lolote linalohusiana na hicho chama naye ana kifungo. Na kuna kifungu kinasema uamuzi wa msajili ni wa mwisho kabisa. Huu mswada ukipita ni mwendelezo tu wa kwenda kudhibiti vyama vya siasa. Kwa hiyo kwa muda sitachambua vifungu vyote, lakini nasema tu mswada unastahili kufutwa. Kwenye eneo la gharama za uchaguzi, sisi tumekuwa tukilalamikia vifungu vibovu. Kwa mfano, sheria inasema sasa siku 90 kabla ya uchaguzi huwezi kuagiza fedha au kifaa chochote kutoka nje ya nchi. Kwa huwezi kupokea mchango wa kutoka diaspora, huwezi kuagiza hata t-shirt ya mgombea kwa sababu siku 90 kabla hujamjua mgombea bado. Kifungu cha 12 cha sheria ya gharama za uchaguzi tumesema sana kifutwe, hakipo. Lakini vifungu walivyoingiza vinaongeza tu administrative encumbrances kwa vyama vya siasa. Kwa kifupi ninachokisema ni kwamba nawaomba sana mawakili na wadau wengine wa siasa, kama mlivyotoa uzito kwa mswada wa sheria ya uchaguzi, sheria za uchaguzi, mtoe uzito sana kwenye huu mswada wa vyama vya siasa ili mswada huu nao uondolewe bungeni. Asante.